Mwana DIZA Online, ni aje, ni aje, ni aje, hope uko poa. Sasa leo bana, star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Mbosso ameonyesha kuendelea kumind kwa kauli ya msanii Babalevo kuhusu ngoma yake ya Pawa, ambayo Babalevo anadai msanii Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia kubwa kuandika ngoma hiyo. Sasa kupitia page yake ya Instagram, Mbosso aliposti mwalimu akiwa na wanafunzi wakiwa wanaimba ngoma ya Pawa kwa njia tofauti, kwa maana remix ya kitaaluma zaidi, wakiwa motivate wanafunzi kuweza kuhudhuria vipindi. Ni jambo zuri kwa kile ambacho kimeonekana kuonesha pia ukubwa wa ngoma ya Pawa kwenye EP ya Room Number 3. Sasa baada ya kuposti video hiyo Mbosso, sasa Babalevo akaja kwenye comment section pale na kusema kwamba tupe melody yetu. Mbele yake akaweka emoji ya kucheka. Sasa Mbosso akamjibu pale, mbona kama tuna ugomvi wakuu? Shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu asilimia 50 na ukweli haupo hivyo. Inahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidondoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Hayo mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zinapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Ni kauli ya Mbosso. Na kama unakumbuka, recently Diamond Platnumz aliweza kushare kupitia Instagram story yake na kusema kwamba jamani, kwa chochote kile ambacho mtakisikia mtu mwingine pengine chawa au nani amezungumza, kama si mimi sijazungumza, basi mjue kwamba hayo maneno mimi sijamtuma, ni yeye mwenyewe tu ameamua kusema hivyo, ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz hakuhusika moja kwa moja kumtuma Babalevo, pengine aseme kwamba hiyo ngoma ya Pawa ni Diamond mwenyewe ameiandika, na kwamba kwa nini Mbosso hashukuru na kumpa credit Diamond Platnumz. Remind you, kuna video ambayo iliweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond Platnumz, Mbosso wakiwa kwa Istukiz wakiandika ngoma ya Pawa. Sasa ile ngoma tayari ilikuwa imekamilika na hope ulisikia ile verse ya Mbosso ambayo tayari ilikwisha kuiandika kwenye hiyo ngoma. Tukaona Diamond Platnumz akaja na melody nyingine kabisa ambayo ndo tunaisikia kwenye verse ya pili ya ngoma hiyo ya Pawa, na tumeona pia ngoma hiyo imekuwa ngoma kubwa sana. Sasa mapokezi hayo pengine imeonekana Babalevo hakupenda au hakutarajia kwa kile ambacho amekiona kwa maelezo ya Mbosso, kwamba hakutamani pengine mafanikio yale ya EP kuweza kubasti kama ambavyo tunaona. So Mbosso ametaka na yeye pia ukubwa wake kuweza kuudhihirisha kwa waja kwamba hatamani kujidogodesha mbele za watu. Yeye pia ni mkubwa na vitu vingi pia anavifanya kwenye Bongo Flava na tunaona. So ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Sijui maoni yako yako vipi kuhusiana na hiyo issue ya Babalevo kwenda kumwattack Mbosso kuhusiana na ngoma ya Pawa. Mimi naitwa Didat. Usisahau kulike na kushare pia, lakini kwa wale wageni subscribe.